Fadhila ya Mfadhiliwa, kitabu kilichobeba maudhui yaliyo katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, uchumi, mshikamano, umasikini na maendeleo, kilichoandaliwa na Dkt.Ezekiel Kyogo, afisa wa jeshi la polisi mkoa wa Ilala. Kitabu ambacho kimejikita kuwakumbusha wananchi kukumbuka watu mbalimbali waliowahi kuwasaidia katika safari ya maisha. Katika uzinduzi huo, Dkt.Ezekiel Kyogo amesema lengo kuu la kuandaa kitabu hiki ni kuikumbusha jamii kuthamini na kurejesha shukrani kwa watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kuwasaidia hapo kabla katika maisha yao.
Msukumo nilioupata ndani ya nafsi yangu ili kuandika kitabu ni baada ya kuona kwenye jamii watu wanapungukiwa na kukumbuka au kutambua michango ya wenzi wao kwenye maisha yao. Ninachoamini kwamba kila mtu alipofikia yuko mtu alishughulika akafanya au hivyo alivyo. Kila mtu kwa nafasi tofauti tofauti. Lakini changamoto iliyopo kwamba je, tunakumbuka kwamba tupo hapa juu kwa ajili ya michango ya wenzetu wengine waliofanya, au tunasahau kabisa? Sasa fadhila mfadhiliwa iko kila mahali, iko kwa mzazi na mtoto. Mtoto amezaliwa, amekuzwa na mzazi. Je, mtoto anatambua kwamba mzazi alifanya kitu kwake akawa hivyo alivyo? Lakini iko kwa mwalimu na mwanafunzi. Je, huyu profesa au dokta au katika level yoyote ile ya elimu anatambua kwamba kuna mahali alianzia akawa hivyo alivyo? Sawa. Lakini kwenye nafasi yoyote ile mtu ya majukumu yao ya kikazi ya serikali, yupo mtu aliwezesha ukakaa kwenye hiyo nafasi, lakini unakumbuka? Na kumbukumbu ninayoiongelea hapa ni kutoa mrejesho wa kutambua michango ya watu wengine.
Aidha, kitabu hicho kimegusa pia masuala ya rushwa ya ngono pamoja na uadilifu wa baadhi ya watumishi walio katika nyadhifa mbalimbali.
Kuna swala zima la nidhamu na uadilifu kwenye masuala ya rushwa za ngono. Kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa kimeongelea mambo hayo, kwa sababu wapo watu wengine kwenye nafasi wanatumia nafasi zao vibaya, wanakuwa wafadhili lakini wanafadhili kwa masharti, kwamba na mtu mwingine anaweza akawa mahali pa kazi akatumia rushwa ya ngono akafanya chochote kile. Kitabu hichi kimegusa kwenye maeneo hayo.
Katika hatua nyingine, mgeni rasmi katika uzinduzi huo DPC Mtui amesema jamii inapaswa kushirikiana katika malezi ya watoto, kwani mtoto akiharibikiwa jamii nzima inaathirika.
Jamii ina mchango mkubwa sana katika kulinda kizazi chenye uzalendo na nchi yao, maadili na upendo kwa Watanzania wenzao. Kutokana na muktadha huu, Jeshi la Polisi Tanzania limekuwa likihusisha jamii katika kulinda amani na utulivu tulionao mpaka likaanzisha kamisheni ya ushirikishwaji wa polisi jamii. Hivyo basi, hatua hiyo ilichukuliwa na Dr. Ezekiel Kyogo ambaye ni afisa wa polisi, ni moja ya hatua jeshi la polisi na askari wake katika kuandaa jamii yenye uzalendo, maadili na upendo kwa Watanzania wenzao na dunia kwa ujumla.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.